Yes, hii ni recap ya Fim Online kwenye microphone number 1. Mimi naitwa Dim Swati. Kitu kikubwa ambacho leo tunataka tukidiscuss ni kuhusiana na kile ambacho alichoweza kukiposti msanii Zuchu baada ya kuchukua kile kilichopostiwa pia na mtandao wa Spotify. Ukitembelea katika ukurasa wa Zuchu katika zile Insta story utakutana na kitu ambacho waliweza kukiposti Spotify, lakini Zuchu aliweza kukichukua na kukiweka katika Insta story zake. Tunafahamu tayari remix ya Amanda tayari imekwisha toka na sasa hivi inafanya vizuri. Sasa Spotify aliweza kuposti cover ya remix ya Amanda, waliweza kusema ya kwamba new single Amanda remix. Sasa hichi walichoweza kukiandika ndo nataka leo tukidiscuss. Hivi ni kweli ukisikiliza biti za wimbo huu wa Amanda zinaendana na mziki wa Singeli? Hapa Spotify wanachomaanisha kwamba huu wimbo wa Amanda wameucategorize kupitia mziki wa Kitanzania ambao sasa hivi sisi ndio tunautumia kama mdundo wa taifa, na Spotify wamesema kwamba hii ni Singeli. Yes, ukifuatilia ukiona hapo kwa umakini hicho alichoweza kukiandika ni kwamba Spotify wameweza kucategorize hili biti ambao limetumika katika huu wimbo wa Amanda kama ni mziki wa Singeli. Kwa masikio yako wewe, nadhani sasa hivi Watanzania wengi sana tayari wamekwisha usikiliza sana huu wimbo wa Amanda, na the way unavyousikiliza wewe ambaye sasa hivi unanifuatilia hapa kupitia Fim Online, hata kwenye comment hapo chini nenda kaweke jumbe yako. Je, huu ili biti la mziki uliotumika kwenye biti ya Amanda, tunafahamu producer ambaye ametumika kuproduce huu wimbo na kutengeneza ili biti ni S2Kizzy Zombie. Sasa leo tunataka tudiscuss, je, mtandao wa Spotify upo sahihi kwa kuweza kuandika na kudai kwamba hili biti la Amanda, yani kwa ujumla pamoja na wimbo wa Amanda, ni type ya mziki wa Singeli? Kwani tunafahamu kwamba sasa hivi hapa Tanzania kuna sound nyingi ambazo zinatengenezwa na sound hizi ambazo Zuchu ameweza kuitumia kwenye wimbo wa Amanda. Ukitembelea sasa hivi Jay Melody ana wimbo wake ambao unaitwa Ankali, nao na miongoni mwa sound hizi hizi ambazo Zuchu alitumia. Ukienda katika nyimbo ya Mario pia ameonekana kupenda kutumia hizi sound. Sasa ni kitu ambacho sasa hapo kwenye upande wa comment tunataka tukaweke tukakubaliane kwamba Spotify wapo sahihi kwa kudai kwamba huu wimbo wa Amanda ni miongoni mwa nyimbo ambazo wamezicategorize katika upande wa mziki wa Singeli. Na unaposikiliza huu mziki wa Amanda, je, masikio yako yanakupeleka na kukubaliana kwamba huu ni mziki wa Singeli na sio Bongo Flava ambapo Zuchu ameweza kufanya? Hapo kwenye session ya comment unaweza ukaweka comment yako, lakini pia kwa upande wa S2Kizzy, je, hii beat ilikuwa ni beat ya Singeli ama kwa Kea alikuwa na dhumuni la kutengeneza mziki wa Bongo Flava, lakini Spotify ameamua kucategorize huku ambapo wamefikiria kwamba huu ni mziki wa Singeli. Pia S2Kizzy comment yake inahusika. Lakini sasa hivi cha kufanya sasa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online ili uweze kupata zile taarifa zote za kimichezo na za kiburudani kupitia hapa Fim Online. Mimi naitwa Dimswati kwenye microphone number 1, lakini pia nyuma ya kamera shout out kwa Mo Runga Muhammad, ambapo yeye anafanya mimi leo kwenye recap huu mjadala ambapo tunataka tukaumalize kabisa pale katika upande wa comment. Leo sitaki kuongea sana, comment ndo zitaongea sana. Spotify wapo sahihi kwa kusema Amanda ni type ya mziki wa Singeli. Dondosha comment yako tuende tukamalize kabisa hili swala. Hii hapa ni Fim Online, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online ili uweze kupata zile taarifa zote muhimu. Mpaka pale baadaye, bye bye.